Sasa wanavyuoni wetu hapa ndo tunaingia katika maudhui sasa, ubaya wa hizi anashid. Sikiza vizuri sana, wallahi billahi tallahi, yakisikilikana maneno haya tunayozungumza hivi sasa na wanaoimba na kuzipenda anashid hawawezi kufurahia hata kidogo, lakini wasitulaumu sisi tunayoyasema. Sisi tumeyatoa kwenye vitabu vya wanavyuoni, sasa twayaleta kwako uionee huruma nafsi yako. Basi ni hivyo tu. Chochote tutakachokizungumza hapa tutakitajia maelezo ya wanaovyuoni rahimahumullahu taala, na wakati mwingine yanatolewa katika fatawa za wanavyuoni, si maelezo kwenye vitabu, lakini fatawa za wanavyuoni zimo kwenye mitandao, zimejaa tele kwenye ma YouTube na mengineo, sauti za wanavyuoni. Kwa mfano Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullahu taala, tunaanza sasa nini hukumu ya anashid. Sheikh Saleh Al-Fauzani anasema aliulizwa na jamaa, mimi nauza duka, ndani yake kuna CD za anashid. Sasa namuuliza, inafaa mimi kuuza CD za anashid? Sheikh anamwambia al-anashidu al-islamiyya la tabi'aha, hizo zinazoitwa anashidi za Kiislamu hizo usiuze, usiuze. Ma hunaka anashid islamiyya, hakuna kitu katika Uislamu kinachoitwa hizi ni nashidi za Kiislamu, hamna. Wakati wa Mtume watu walikuwa wanatoa mashairi, yale mashairi hayakuitwa anashidi islamia, ikiitwa hii ni shi'r ya Hassan ibn Thabit, hii ni shi'r ya mshairi fulani, ikiitwa shi'r bas, lakini kilugha huitwa nashid. Haikuwa ikisema hizi ni anashidi islamia, hakuna pahala popote. Sheikh anasema hadha anashid aghani ya akhi. Hapa pahala ndio unapataka tupadhibiti hapa. Hizi anashidi unaziona hivi sasa, Sheikh anamwambia hizi ni nyimbo tu, hakuna vingine. Kama atapapiga mstari, huyu ni mwanachuoni wa kwanza anatamka kwamba anashid ni nyimbo. Anasema qul anashid bas, wewe ukizizungumza hizi sema ni anashidi tu, la taqul islamia, usiseme anashid za Kiislamu. Ukizinasibisha kwenye Uislamu hilo ni tatizo. Ma fil islam anashid hadha ismun muhdathun, kwenye Uislamu hakuna anashid, hili jina limezushwa. Anasema wal anashidu alghalibu alaiha imma an takuna lisufia, hizi anashidi hizi mara nyingi utakuta imma wenyewe ni masufi, na wasufi ndio watu wa magomagoma, ni watu wa ovyo ovyo tu, rembea rembea tu, shaelewa. Na wenyewe wana kitu wanaita samai, mikasida kasida hiyo ukisikiliza. Yule sharifu tulioambiwa wakati wa mazishi yake aliingia mwenyewe kaburini. Yule sharifu alotoka kwenye janaza akaingia kaburini mwenyewe, siku moja alisema hizi samai, yani hayo makasida ya kisufisufi ndio anashidi manake kwa ujumla, ukisikiliza kama una ukimwi utapoa, kama sijui gonjwa lolote. Ya akhi, tuna mahospitali hapa, tutawapa pesa watakazo watu wa matari, wende mahospitali wakasomee masamai ili wagonjwa wetu wapoe. Hapo Mea hospital wende hapo, Mewa hapo. Acha mchezo katika dini, lakini ni kutaka kuyatetea. Uko mbele tutayataja, wanaoviona watayataja haya mambo. Anasema shekhe, mara nyingi utakuta zinatoka kwa masufi, na kama anasema liannahum yataabaduna bil anashid, kwa sababu wao huwa wanaona wanafanya ibada kwa kusikiliza yale majimbo majimbo yale matari na hivi na vile. Wa imma an takuna lilhizbiyin, na wakati mwingine anashid zinatoka kwa mahizbi. Mahizbi ni watu ambao wameunda chama chao fulani hivi. Sasa ili kuwavuta watu katika kile chama chao, basi utakuta wana manyimbo nyimbo fulani hivi ya kuhamasisha vile vyama vyao. Alladhina, wale ambao lahum manahij khassa, wana mifumo yao maalumu mahizbi. Wayushajiuna atba'ahum bihadhihi alanashid, wanawahamasisha wafuasi wao kwa kupitia hizo anashid. Watu wanapata hamasa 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 mpaka wanaingia katika hayo makundi ya kihizbi. Ala mutabaatihim, asema fahiya shi'arun imma lisufia wa imma lilhizbiyin. Anashid ni alama, imma ni alama za masufi Au ni alama za mahizbi, watu wenye makundi, ima makundi ya siasa au makundi wanauza vikundi vyao. Sasa ili wawapate watu katika yale makundi yao, kuna nyimbo fulani hivyo wanazitunga hivyo. Asema Sheikh Fauzani huyu, asema anashid ni nyimbo. Huyu ni mwanachuoni wa kwanza. Nitataja kauli ya mwanachuoni wa pili ili kulitilia nguvu ili jambo, ingawa muda wangu nauona unakwenda kwa spidi sana, sijafika pale ninapopataka. Na kauli ziko nyingi, nitataja mbili. Wa hadha wa ghaidhun min faidhin. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani anasema katika kitabu chake Tahrimu Alati Tarabi, uharamu wa hizi ala za miziki, kitabu kizima Sheikh andika. Ukisoma katika ukurasa 188 kitabu cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani asema wakati alipokuwa anazungumza nyimbo na makasida ya kisufi, akasema min ajili dhalika, kwa sababu hiyo tuliyoitaja hapo nyuma, alikuwa anataja dalili na hadithi uharamu wa nyimbo za masufi hizo samai zinazomponya mtu ukimwi na mengineo. Kwa ajili hiyo harama alulamau alghinaa asufia, wanawavyuoni wakaziharamisha hizi nyimbo, kasida, nashidi za masufi za watu wa matari. Ndiyo maana wanavyuoni wakaziharamisha. Washtadda inkaruhum ala mustahilihi, na wanavyuoni wakakemea vikali kwa yule mwenye kuzihalalisha. Mtu akisema zinajuzu hizi nyimbo zenye kupigwa na madufu mpaka pakapatikana michanganyiko ya wanaume na watu wakapandisha mashetani wakagaragara chini hivyo, mzuka ukapanda, hizi ni halali. Asema wanavyuoni wakazikemea vikali. Asema fa idha istahadhara alqari'u fi balihi hadhihi alusula alqawiyya, msomaji wa kitabu changu akiyapitisha vizuri haya misingi tuliyoyataja kwenye akili yake, misingi ambayo ina nguvu, tabayyana lahu, itambainikia bikulli wudhuhin, kwa kila uwazi, annahu, hapa pahala ndipo tunapopataka, hapa pahala ndipo tunapopataka maneno ya shekhe. Anasema itambainikia msomaji annahu, ya kwamba la farqa, hakuna tofauti yoyote, min haithu lhukmi, katika upande wa kuhukumu, baina alghinai sufi, baina ya nyimbo za masufi, samai, makasida na mengineyo, wa baina alanashidi diniya, na baina ya hizi zinazoitwa anashidi za kidini, hamna tofauti baina ya nyimbo zile na nyimbo hizi. Asema bal qad takunu fi hadhihi afatun ukhra, bali huenda ikapatikana katika haya maanashidi haya, huenda yakapatikana maafa mengine makubwa zaidi. Wahia, na maafa yenyewe annaha qad tulhanu ala alhani alaghani almajina, hizi anashidi hizi wakati mwingine zinaimbwa kwa mashairi ya nyimbo za haramu za wasanii wanaoimba manyimbo machafu. Watuqau ala alqawanini almuziqiya alsharqiyya walgharbiyya, na zinaimbwa kwa kanuni zile zile, kanuni za nyimbo za miziki, miziki ya mashariki na magharibi. Yani ukisikiliza ile anashid kisha ukiweka nyimbo ya Kihindi au vipi, huwezi kuwa tofauti yote. Ukitoa vile vinanda tu mambo ni vile vile mziki. Anasema allati tatrubu samiina wa tarqusuhum, mashairi ambayo yanawachombweza wenye kusikiliza na kuwafanya waone raha katika kucheza kucheza, watukhrijuhum an taurihim, na inawatoa katika ile uhalisia wa kibinadamu. Fayakunu almaqsudu huwa allahnu wattarb. Asema kwa hivyo makusudio ya anayeimba nashidi huyu, makusudio yake ni zile lahni. Lahni ni ile zile kutia mashairi, kutia nyodo, kutia mbwembwe. Waimbaji mashairi wetu makusudio ni shekhe, sio mimi. Asema makusudio yao hivi sasa ni kutia njonjo na taarabu, walaisa nashidu bidhati. Makusudio yao si yale maneno kwamba eti watu wanufaike. Makusudio yao ni kushindana nani katoa chombo bora, nani munshid bora. Na juzi ninapata habari mmoja katika hawa munshidi wa hapa Mombasa, hapa pana mambo hapa, subhanallah. Mmoja anzisha chombo hasa, sijui itaje jumuiya sijui au Taasisi sijui ya kukuza vipaji vya vijana wetu wa Kiislamu, ndio awatia katika hizo anashidi, anakuza vipaji vyao. Sisi hatutaki vipaji vya watu wanaoimba anashidi, tunataka mashujaa ambao watawachukia makafiri bwana. Tunataka mashujaa watakaotetea sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, sio watu wakaache mambo, wakaache madaris za kuhifadhi Qur'ani, wakaingia katika taasisi za kufunza watu vipaji, kukuza anashid. Zatusaidia nini sisi? Mawaidha yanatosha sisi kwetu kukumbusha nyoyo zetu, wala si anashidi hizo. Sasa shekha anasema wahia mukhalafatun jadidatun, huu ni mukhalafa mpya, haukuwepo zamani. Wahia tashabuhu bilkufari walmujani, kuimba kwa mtindo huu ni kujifananisha na makafiri na watu waovu. Waqad yuntiju au yantiju min warai dhalika, na huenda ikapatikana baadaye natija nyingine na mukhalafa mwingine. Wa hiya tashabuhu bihim fi i'radhihim anil Quran, ni kule kujifananisha na makafiri katika kuipuuza Quran. Kwa maana huenda Waislamu wakaipuuza Qurani kwa sababu ya anashidi, wahajrihim iyahu, na watu wakaihama Qurani. Fayadkhuluna fi umumi shakwa nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo hapo wakaingia katika yale mashtaka na malalamiko aliyoyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mola wake, kama ilivyokuja katika kauli ya Allah, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume anamwambia Allah, ya Rabbi, watu wangu wameifanya Qur'ani ni kitu kilichohamwa. Hii ni kauli ya pili. Sheikh Al-Albani anasema hakuna tofauti baina ya hukumu ya nyimbo za masufi na hizo zinazoitwa nashid, zote ni nyimbo, hakuna tofauti yoyote. Sasa tukikubaliana kwa kauli za wanavyuoni hawa, hizi ni nyimbo. Na Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala ameeleza sana alipoandika kitabu chake cha kumradi mmoja katika mashekhe fulani hivyo walikuwa wakijuzisha hizo nyimbo, akaeleza maelezo mengi. Nataka nihitaje kauli ya mwisho katika kuizungumza pointi hii kwamba anashidi ni nyimbo, ili tukija kuyazungumza yanayokuja mbele hapo, mpaka tukinai kwamba wanavyuoni wanazingatia anashidi ni nyimbo, na nyimbo sasa hukumu yake ni nini? Kauli ya tatu, ukisoma kitabu Al-Jami'ul Mufid likalami ahli al-ilmi fi hukmi al-anashid, ukurasa nambari 9, ananukuliwa Sheikh Faleh ibn Ismail ibn Ahmad al-Mundakir, ananukuliwa alipoulizwa ma hukmu sama'i al-anashid ad-diniya, nini hukumu ya kusikiliza hukumu za anashid? Sikiza jawabu la Sheikh, asema hivi, tutafuta kauli za wanavyoni zinazosema anashidi ni nyimbo. Tukitoka kwenye nyimbo sasa ndo tuje kwenye hiyo hukumu mbaya walioitaja wanavyoni, ambayo yoyote atakayesikia hiyo hukumu wallahi hawezi kuridhia. Kama ni mwenye akili atawacha kabisa kabisa haya mambo. Sikiza vizuri, asema idha anta tanshudu bainaka wa baina nafsika, ikiwa wewe utakaa unatoa mashairi baina yako na nafsi yako, baadhi almutun, mashairi ambayo yameandikwa katika vitabu vya wanaovyuoni zinaitwa mutun za kielimu, wal ash'ar, na mashairi mbalimbali yaliyonukuliwa na wanaovyuoni kama al-Imam Shafi'i na wengineo. Kama utasoma mashairi hayo, kama huwa maarufun, kama ambavyo ni jambo maarufu, mithl ma yusamma alhida, kwa mfano ya yale mashairi yanayoitwa alhuda. Alhuda ni mashairi ambayo zamani walikuwa wakiyatoa wachunga ngamia. Wale wachunga ngamia wale huwa wana mashairi, wanasema maneno yao yale. Yale maneno yana kazi maalum. Au wakati mwingine utaona wanajeshi wakipita barabarani wana mashairi wanatoa ya gwaride lao lile. Sio, unaelewa vizuri? Si nyimbo, si kwamba mwanajeshi aanze ni mashairi ya kushajiisha ile jambo linaendelea. Shaelewa vizuri eh? Asema liyuina al-insana nafsahu, liyuina al-insanu nafsahu, ili mwanadamu aisaidie nafsi yake, ala al-a'mali shaqa was-safar, katika zile kazi zilizokuwa ngumu ngumu. Kwa hivyo anatoa mashairi, anajipa moyo, huku anapiga jembe wakati mwingine, huku wakati mwingine ndo anachunga hao ngamia, anajipa, anatoa mashairi mathalan fulani fulani hivi. Wayakunu ahyanan, na mashairi haya yanakuwa ni baadhi ya wakati tu. Wala yutakhadhu dinan, wala isifanye kuwa ndio dini. Mtu kakaa anapoteza muda usiku mchana, atunga mashairi, ende kwenye mastudio, karekodi mara ya kwanza haijakaa vizuri, arekodi tena mara ya pili, mpaka kitoke chuma safi.
Isifanywe kuwa ni dini. Mambo ya mtu kuleta mashairi ya sampuli hizo za wachunga ngamia, za wenye wanajeshi, za wasafiri, za watu wanaofanya kazi fulani. Kuna watu wanatunga mashairi ya kuhamasishana pale, chaelewa. Hata wavuvi wana mashairi yao hutoa huko baharini huko. Anasema fahadha jaiz, ikiwa hivyo basi inajuzu wala hakuna tatizo. Ama idha qasadta, anamwambia yule anauliza, ama kama unakusudia wewe mashtahara fi hadhihi alayam, kama unazikusudia hizi anashid ambazo zimekuwa mashuhuri hivi sasa, kama unazikusudia anashidi hizi minal iqaati fi ba'dhi alahyani yakunu ma'aha isti'malu alalati almuziqiyya, katika anashidi zinazoletwa katika baadhi ya nyakati ambazo ndani yake inakuwa na baadhi ya ala za miziki. Wakati mwingine ni kompyuta inachezeshwa fulani hivi kama miziki fulani hivi na tarannumati. Wa kama yahsulu alana, asema kama inapopatikana hivi sasa, minal musabaqati duwaliya, mashindano ya kimataifa. Hivi sasa hawa wanafanya mashindano ya kimataifa fil inshadi, katika kuimba mashairi, hatta annahum la yakhtalifu lahnuhum wa inshaduhum baina alwa'di walwa'idi, mpaka imekuwa hivi sasa huwezi kutofautisha baina ya anashidi zao na nyimbo zilizokatazwa na mashairi yaliyoruhusiwa, huwezi kutofautisha. Wallahi hapa ingelikuwa si tatizo na muda wangu hawendi, ingekusikilizisheni hapa moja katika nyimbo za Kiarabu uisikie wakati ina mziki na walipoitoa mziki, kisha tukuulizane hapa, tofauti ni ile ile, mashairi ni yale yale, tena mashairi ni mazuri tu. Utamsikia mtu anazungumza mashairi mazuri tu, ataqabbaluhum annasu lastu uqalliduhum illa bima yurdini saakunu ana mithli tamaman hadana faqanaati takfini. Mashairi mazuri tu, lakini yametiwa mananda sasa, na wakati yakitolewa mananda tungeyasikia hapa, lakini kwenye muhadhara hapa hatutopoteza muda kulifanya hilo. Ni sawa sawa wakati wa mananda na wakati hakuna mananda, ni vile vile. Akasema hapa ndo tunapopataka, fahadhihi la shakka annaha min alghinai almuharram. Wallahi hakuna tofauti, hakuna mashaka, hizi ni nyimbo tu, wala sina shida. Na shida zipo zinazojulikana zenye heshima na adabu, mtu akatoa mashairi yakaeleweka. Anasema hizi ni nyimbo, wala yambaghi, wala haiwezekani, haipasi abadan an yudhafa ila dini, ziegemezwe kwenye dini. Watu kama wanazitaka wazitafutie pahala kuzipeleka, wasiseme al-anashidu al-islamia, zisiegemezwe kwenye dini. Haya ni maneno yanayovioni. Hicho ni kitabu Al-Jami'u al-Mufidu likalami ahli al-ilmi fi hukmi al-anashid. Sasa ikiwa tutakubaliana kwamba anashid ni nyimbo hizi, anashidi za sasa hizi, wanavyoni watatu hapa tumewaona wanasema hizi ni nyimbo tu, hazina tofauti yoyote na nyimbo, watu wajione huruma nafsi zao. Sasa sikia wanavyoni wanazungumza nini kuhusu nyimbo. Nataka tumnukuu Ibn Taymiyyah kidogo hapa. Ukisoma kitabu cha Ibn Taymiyyah kinachoitwa Al-Istiqama, juzuu ya kwanza ukurasa nambari 277. Sikiza vizuri, haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah, sisi twayafasiri tu. Anasema walbatilu min al-a'mali huwa ma laysa fihi manfaa, tendo ambalo ni batil halifai kufanywa ni lile tendo ambalo halina manufaa yoyote, yani ukilifanya au usilifanye halina manufaa yoyote. Wallahi hizo anashidi zikiimbwa au zisiimbwe hazizidishi wala hazipunguzi. Kama lengo ni mawaidha, kuna mashekhe wangapi wanatoa mawaidha hapa? Leo hii mtu anaweza akaacha kusikiliza mawaidha, darsa ya shekhe au khutba. Kwa sababu gani? Kaika kianashidi chake mwenyewe, amfanya kazi zake na pirika zake kwenye gari yake. Baada ya kuweka mawaidha asikie kutoka anapokwenda mpaka anapokwenda apate faida, mawaidha, hadithi za Mtume. Kaeka kianashidi pale cha mchomboweza chomboweza, mara mbusa huo ukapigwa mbusa, akili yake yote ikishachomboweza kwenye anashidi huko. Allah tuhifadhie. Sasa anasema ukitaka kujua kitu cha batili ni kile ambacho hakina faida, kufanywa kwake na kuacha kwake ni sawa. Fahadha yurkhasu fihi Linnufusi allati la tasbiru ala ma yanfa'u. Vitu kama hivyo, sikiza vizuri, shekhe anasema vitu kama hivyo visivyokuwa na faida hivyo wanaruhusiwa kuvifanya wale watu wenye nafsi dhaifu ambazo haziwezi kusubiria yale mambo yenye manufaa tu, watu wenye nafsi dhaifu dhaifu. Wa hadha alhaqu fi alqadri alladhi yuhtaju ilayhi fi alawqati allati taqtadi dhalik, na hili jambo litaruhusiwa kufanywa kwenye kiwango ambacho inaruhusika au kuna dharura ya kufanya hivyo. Mithl al-a'yadi wal-a'rasi, mfano litafanywa jambo hilo, atalitaja hapo. Mfano litafanywa kwenye sherehe kama sikukuu vile, au kwenye harusi. Wa qudumi al-ghaib, na kama kuna mtu kasafiri akirudi nyumbani anaweza kufanyiwa kitu hicho, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Sasa ni nani hao walioruhusiwa kufanya hichi kitu kilichotajwa ambao nafsi zao ni dhaifu? Anasema wahia nufusu nisai wasibiyani, ni nafsi za wanawake na watoto wadogo, ndio huambiwa imbeni imbeni mashairi hapo, vitoto na wanawake. Asema fahunna, hao wanawake hao, allawati, ndio wale ambao kunna yughnina fi dhalika ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam wa khulafaihi, wanawake ndo walikuwa wanaimba katika zama za mtume na zama za maswahaba, wanawake. Ibn Taymiyyah anasema wayadhribna bidufi, na ndio wanaopiga dufu wanawake. Hakuna hadithi hata moja mbovu itakayotuonyesha wanaume kupiga dufu. Hakuna mwanamume apige dufu katika Uislamu, wanaopiga dufu ni wanawake tu. Sasa anasema hapa ndipo tunapopataka pasikize vizuri. Wa amma rijalu, ama wanaume, falam yakun dhalika fihim, kitendo hicho hakikuwepo kwao, kuimba na kupiga dufu, hicho kitu hakikuwepo kwa wanaume. Bal, sikiza vizuri, si maneno yangu, usije ukasema da katukana watu leo, nasoma kitabu mimi hapa. Sheikh anasema bal kana salafu, bali walikuwa wema waliotangulia, yusammuna arrijala almughanni, walikuwa wakiwaita wanaume wenye kuimba mukhannathan, ni makhanithi hawa, litashabuhihi binnisai, kwa kule kujifananiza kwake na mwanamke. Mwanamme haimbi, anoimba mwanamke. Hama na shekhe uweze kuona mbona kamuita khanithi tena? Tuelewane vizuri, khanithi sio tusi. Khanithi katika lugha ya Kiarabu maana yake ni mwanamme anayojifananisha na mwanamke. Naomba nisome maelezo ya wanaovyuoni kabla ya kwenda mbele, maana mpaka tukinaishane hapa, sio kaanza kusikia mawe yanatoka nje, ukhanithi tena msikitini. Hii ni dini, tunakwenda kielimu, sharti tuelewane kwa vitabu. Bila vitabu hatuwezi kuelewana. Naomba nitaje kauli za wanaovyuoni maana ya neno khanithi. Ukisoma kitabu Subulu Salam, napita haraka haraka, nataja kurasa za vitabu haraka haraka. Subulu Salam juzuu ya 4 ukurasa nambari 127 mpaka 128. Al-Imamu Sanaani anasema, ili tuelewane maana ya neno khanithi ni nini. Asema wal mukhannithu, ukisikia huyu mtu anaitwa huyu khanithi huyu, maana yake al mukhannithu min ar-rijal al muradu bihi, makusudio yake man tashabbaha bin nisa'i, ni yule anayejifananiza na wanawake, fi harakatihi, katika vitendo vyake, wa kalamihi, na katika maneno yake, wa ghairi dhalika, na mengineyo, min al-umuri al-mukhtassa bin nisa'i, katika mambo yanayohusika na wanawake. Na katika mambo yanayohusika na wanawake ni huko kuimba. Tarudia tena kule. Kwa hivyo jambo lolote linalomhusu mwanamke, kama kutia herini, tupige mfano, sawa? Mtu yoyote akitia herini, hata kama anabeba vyuma, kwa lugha ya Kiarabu anaitwaje huyu? Anaitwa khanith. Hii ni lugha ya Kiarabu. Wajua kwa nini sisi Waswahili tunatumia khanithi kwa mtu ambaye shoga? Kwa sababu ushoga, mwanamme kuingiliwa ni sifa ya mwanamke. Ushaelewa? Kwa hivyo mwanamme anapoingiliwa anakuwa kaichukua sifa mojawapo ya mwanamke. Ushaelewa? Ndio maana anaitwaje? Khanith. Lakini sio kwamba khanith eti ndo maana yake shoga. Hiyo sio maana yake hiyo.
Khanith ni mwanamume yoyote atakayejifananisha na mwanamke. Huyu ni al-Imamu Sanani, kitabu ni Subulu Salam. Nataja kitabu chingine mpaka tukinai. Ukisoma kitabu Tawdihul Ahkam cha al-Imamu al-Bassam anasema wal mukhannithuna min ar-rijali, tukisema wanaume makhanithi, humul ladhina, ni wale ambao yatashabbahuna binnisai, wanajifananisha na wanawake, fi harakatihim, katika vitendo vyao. Tuelewa jamaa? Anasema wa mashiyatihim, na katika mwendo, walibasihim, na katika mavazi. Manake mwanamume hivi sasa hivi akipita na nguo tu ya kike, hata kama tumjua huyu ni mwanajeshi, kwa lugha tunamhitaji huyu khanithi, umevaa vazi la kike. Ndio maana katika hadithi Mtume akasema laana Allahu almukhannithina, Mwenyezi Mungu kawalaani makhanithi, walmutashabbihati minan nisa'i birrijal, na wanawake wanaojifananisha nani? Wanaume. Haya, huyo ni kitabu gani hicho? Tawdihul Ahkam. Asema na katika mavazi, wa ghairi dhalika min al-umuri al-mukhtassa bin nisa, na mambo mengine yote yanayohusika na mwanamke. Hapa ni pahala muhimu pa kupazingatia. Kila jambo linalohusika na mwanamke, mwanamume akilifanya huitwaje? Huitwa khanithi. Shaelewa vizuri hapo eh? Kauli ya tatu, lazima tukinaishane kwamba haya ni mambo ya kielimu, si matusi matusi tu, ni mambo ya kielimu. Kauli ya tatu, ukisoma kitabu Minhatul Allami cha Sheikh Saleh Al-Fauzani, juzuu ya 8 ukurasa nambari 428. Na mambo ya kielimu jamaa, sharti tukinaishane kielimu, watu wakinai kwamba haya mambo ni hatari. Asema Sheikh Fauzani, al-mukhannithina min ar-rijali, ukisikia wanaume makhanithi, hili neno limepatikana vipi katika lugha ya Kiarabu? Jamu mukhannath. Hili ni wingi wa neno mukhannath. Mukhannath maana ni khanithi mmoja, mukhannathin ni jamu yao, ni makhanithi wengi. Asema linasomwa bifathi nuni wa kasriha, wakati mwingine asema mukhannith au mukhannath, yote sawa hiyo, ala wazni ismi alfa'ili au ismi almaf'uli. Wanaelewa watu wa sarfu hapo, sio? Mukhannithun ismu fa'il, mukhannathun ismu maf'ul. Asema wa huwa almuannathu min arrijali wa huwa arrajulu alladhi yatashabbahu bin-nisa, huyu ni mwanamme anayejifananisha na wanawake, fi akhlaqihi, katika tabia zake, wa harakatihi, na harakati zake, wa kalamihi, na maneno yake, wa ziyihi, na mapambo yake. Mwanamme havai kidani bwana, akivaa sheni hapa ataitwaje? Khanith. Mwanamme akivaa pete kwenye kidole cha mguu tutamwitaje? Khanith. Mara mwanamme kavaa kikuku kile anachovaa mwanamke mguuni tutamwitaje? Khanith. Si kwamba ni shoga, bali khanith maana ni mwanamme anayejifananisha na hivi. Kuna mtu bado ana mashaka na hichi kitu tunachokizungumza hapa? Mpaka tukinaishane hapa. Hebu ngoja nitaje kauli ya wanavyuoni wanaozungumza khanithi ni nani, shoga ni nani, mpaka mnielewe leo. Sawa eh? Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema, ukisoma kitabu kinachoitwa Al-Ahkamu Ash-Shar'iyya fil Mukhannith, hukumu za kisheria zinazowahusu makhanithi. Sielewa vizuri eh? Hichi ni kitabu jamaa. Lugha nzito kidogo, lakini ndio sheria. Sasa nifanyeje na hivi ni vitabu? Sawa? Vimeandikwa ili tuvisome. Ukiona tabu kuitwa khanithi, acha usifanye. Wallahi kama huvai herini hatutokuita hivyo. Shaelewa? Ukishakuvaa herini tutakuita sisi. Mwanamume nitie kipini. Kipini kile cha pua. Sikiza Ibn Baz anasema. Asema hivi: at-takhannuthu huwa at-tashabbuhu bin-nisa'i, ukhanithi ni kujifananisha na mwanamke. Asema, sikiza vizuri, hapa ndo pahala muhimu. Walaisa maanahu annahu lutiyun, sio maana yake kwamba huyu ni shoga. Hivi vitu vile tofauti. Tukimwita mukhannith hatujasema kwamba ni shoga anainamishwa. Haya ni maneno ya wanavyuoni kwenye vitabu. Shaelewa nyewe? Mimi nimefungwa, nimelala polisi kwetu Zanzibar kwa sababu ya maudhui hii ambao wao umewatukana. Hivi vitabu jamaa. Shaelewa? Nimelala polisi mimi kwa sababu ya maudhui hii Zanzibar kwetu, na mpaka sasa hivi nimefungiwa, siwezi kusomesha Zanzibar nzima kwa sababu ya maudhui hii. Si vitabu hivi? Haya maneno, sikiza, sema huyu, ukisikia huyu aitwa khanithi, maana yake anajifananisha na nani? Mwanamke. Kisha sema usije ukaelewa vibaya, walaisa maanahu annahu lutiyun, maana yake huyu sio shoga. Luti nadhani laeleweka vizuri, sio? Tendo akifanya kaumu Lut. Kwa hivyo shoga huyu shoga huyu Kiarabu utamwitaje? Hadha lutiyun. Ukisema lutiyun moja kwa moja hiyo haina tafsiri, huyu ni shoga.
Lakini ukisema khanith lazima tukuulize umekusudia nini? Utasema nimekusudia kwa sababu katia herini. Tushakuelewa. Si mnafahamu? Nani ambaye hajafahamu jamani, mfahamishe mpaka elewe. Mshaelewa vizuri? Asema, sikiliza jamaa, hiki ni kitabu. Kisha asema kama yadhunnuhu ba'dhu al-amma al-yawm, kama wanavyodhania baadhi ya wengi hivi sasa. Wengi wakisikia khanithi wajua ni shoga. Ibn Baz anasema wallahi hiyo sio maana yake. Shoga moja kwa moja unasema lutiyun, huyu anafanyiwa kitendo cha kaumu Lut. Wallahi muda naona unakwenda mbio mpaka naona hauntoshi kabisa. Ukisoma kitabu, tushataja kitabu ya maneno haya Al-Ahkamu Shar'iyya fi al-Mukhannith, uwezo ukapata, au Majmu'u Fatawa wa Maqalati Ibn Baz juzuu ya 3 ukurasa nambari 45. Haya, sasa hivi tushafahamu kwamba mwanamme anayefanya kitendo cha kike ndo huitwaje? Inueni sauti mpaka isikike, nisije nikasema peke yangu na nyie mumo. Aitwaje? Au bado vitabu havijatutosha hivi niongeze? Kama wallahi nitaongeza. Kama havijatutosha, ni mwanavyuoni wengi wamezungumza hichi kitu. Shaelewa. Sasa tutosheke na hivyo, tumetaja kama vitabu vinne vitano hapo, tosha hivyo. Ha? Niongeze? Tosha. Bado namaliza kimoja. Ukisoma kitabu mpaka unielewe kwamba mimi nimesoma vitabu. Ukisoma kitabu At-Tamhidu juzuu ya 22 ukurasa nambari 274. Kwa wale wasomi warudi kwenye hivyo vitabu wataelewa nini tunazungumza ya masala ya kielimu. Nini maana ya khanith? Asema hivi, laisa almukhannathu alladhi tu'rafu fihi alfahishatu khassa. Ukisikia huyu ni khanithi, maana yake sio yule ambaye anafanyiwa ule uchafu. Shaelewa hii lugha? Sio yule anayefanyiwa nini? Ule uchafu. Anasema watunsabu ilaihi, na akanasibishiwa ule uchafu. Wa innama almukhannithu, sikiza vizuri, hakika mtu anaitwa khanithi, shiddatu ta'nithi fil khilqa, ni kule kujifananisha fananisha sana na mwanamke katika maumbile. Naelewa vizuri eh? Anasema hatta yushbiha almar'a, mpaka anafanana na mwanamke. Wallahi ya maneno du, ningearuka haya maneno, hii maudhui yote ingelikuwa haina utamu. Haya maneno muhimu. Asema mpaka anafanana na mwanamke filini wal kalami, katika ule ulaini ulaini na maneno, wanadhari, na katika kuangalia huangalia kijana jike jana jike hivi, urembesha macho, kaza macho mwanamme. Ala, utaregeza regeza vipi macho? Mwangalie mtu mpaka elewe. Sio unanitizama mpaka nisiwa nitongoza nini, usinitizame hivyo. Nitizame kijana dume mpaka nielewe. Asema kisha ataja wanaghmati. Hapa pahala muhimu. Anaghmati maanake ni kuregeza sauti kwenye mashairi. Ushaelewa? Yaani mtu anatoa mashairi alafu akabana pua. Mwanamme habani pua. Habani pua mwanamme. Usitubanie pua. Soma mashairi tuelewe. Tukimaliza kuswali hapa nikumbusheni, nikusikilizisheni mashairi. Hebu nikumbusheni mashairi yanayotakiwa, na nitakusikilizisheni mashairi ya shekhe wa tarika wa kisufi anayetegemewa kwetu Zanzibar. Nitakusikilizisheni hapa. Hayo ndio mashairi. Alafu nitakwambieni hii ndio inafanana na pepo ya dunia ni mama. Nitakusikilizisheni. Muda unakwenda mbio mbio, lakini naomba munivumilie kidogo. Kuna kitu nataka kumaliza hapa. Sawa? Haya, sasa tushaelewa kwamba khanithi sio shoga, sio? Mshaelewa? Nikikamatwa na polisi mtakuja mpaka muje. Haya jamani, tumeyatoa haya kwenye vitabu, si mambo ya mzaha. Haya ni mambo ya kielimu, unaelewa vizuri eh? Wallahi tumefanya bahthi kubwa mpaka kuyapata haya. Ni kazi kubwa kusoma vitabu. Lengo ni nyinyi mnusurike na uovu ili twende peponi pamoja, basi hivyo tu. Tukienda peponi tumekwenda pamoja wasafi. Sasa narudi, je, tushaambiwa ukhanithi ni mwanamme kujifananisha na mwanamke. Je, kuimba, mwanamme akiimba ni kweli anastahili kuitwa khanithi? Ndo kwa sababu kajifananisha na mwanamke? Tuende kwenye vitabu shekhe. Ndo tunamaliza hapa maudhui yetu eh? Anasema hivi, ukisoma kitabu, tunarudi kwa Ibn Taymiyyah, tuache Al-Istiqama juzuu ya kwanza ukurasa nambari 277. Twende tena kwenye kitabu hicho hicho Al-Istiqama hicho hicho juzuu ya kwanza hiyo hiyo ukurasa nambari 319 mpaka ukurasa nambari 320. Chelewa kitabu hicho. Anasema hivi, Hapa sasa Ibn Taymiyyah alikuwa anazungumza madhara ya anashid. Hizi anashid au kasida au samai, kwenye vitabu wanaita sana samai. Masikia nadhani kwa masufi samai samai, au sio? Alikuwa azungumzia madhara yake. Akasema kisha akasema alwajhul khamis, sampuli ya tano ya madhara ya hili jambo. Uko nyuma kishataja sampuli nne. Sampuli ya tano tashbihu rijali bin nisai. Sampuli ya tano ukiimba anashid, kasida, samai, kosa lake uzito wake mwanamme ni kujifananisha na nani? Mwanamke. Sikiza vizuri, asema fa innal mughani, hakika wenye kuimba, kana salafu, walikuwa wema waliotangulia, yusammunahum makhanitha, wakiwaita hawa ni makhanithi. Ibn Taymiyyah huyu rahimahullah ta'ala asema lianna alghinaa, hapa ndo pakamate, kwa sababu kuimba nyimbo min amali nisai, ni katika matendo ya nani? Ni katika matendo ya wanawake. Walam yakun, wala haijawahi kuwa, ala ahdi nabii, katika zama za Mtume sallama, yughani, wenye kuimba, fil a'rasi, katika harusi, illa nisa, isipokuwa wanawake, kal imai wal jawari alhadithati sin, kwa mfano wajakazi, wanawake wale watumwa wale ndo kuna harusi hapa, wanaingizwa wao waimbeimbe mashairi. Ushaelewa? Mwanamke akiimba ndo raha yake hiyo. Bwana mkubwa umekaa kitako chumbani, wamwambie hebu nipe kidogo mashairi, anakupa mashairi kidogo hivi, ankubembeleza. Watu wengine ndio kuna matatizo ya nguvu za kiume, hebu ambieni wake wenu akuimbieni ukoone kama nguvu hazijaja. Mwambie mwanamke akuimbie, acha habari wewe za nyimbo za nguvu za kiume na nini. So unaelewa vizuri? Mwanamke ndo anoimba imba. Sasa anasema, sikiza vizuri, anasema wanaoimba ni wanawake na vile vitoto vidogo vidogo vile. Kisha akasema, sikiliza vizuri, fa idha tashabbaha bihinna rajulu, endapo mwanamme atajifananisha na wanawake, kana mukhanithan, atakuwa huyo ni khanithi. Si shoga, ni nani? Khanithi. Na khanithi ni nani? Ni mwanamme anayejifananiza na mwanamke. Na hapa nyimbo kuimba ni kazi ya nani? Mwanamke. Kwa hivyo na akisimama akaimba anashid, samai, kadha kadha, Sheikh anasema huitwa hivyo. Asema sasa, kisha atoa ushahidi, waqad la'ana rasulullahi almukhannithina min arrijali, Mtume kawalaani wanaume wanaojifana makhanithi. Tena Mtume akatoa mfano, sikiza hii tena hapa nimekumbuka kitu kizuri. Mtume akatoa mfano kuhusu khanithi ni nani. Katika riwaya ya pili akasema la'ana Allahu ar-rajula yalbasu libsata almar'a walmar'a talbasu libsata ar-rajul. Mungu kamlaani mwanamume anayevaa mavazi ya kike, ndo akiwa anafasiri yule khanithi aliyomtaja hapa nyuma. Tosha, huo ni mfano, mwanamume kuvaa mavazi ya kike, huyo aitwa khanithi kwa kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Saelewa vizuri eh? Naam. Kwa hivyo tunamaliza kusema, anasema walmutarajilati minan nisa, na amewalaani wanawake wanaojifananisha na wanaume. Wa hakadha fi man yahdhuruna fi as-sama' wal aba, huku kwingine kote hakuna makusudio na hapa tunapopataka sisi, lakini nadhani tumeelewa kidogo anachokusudia kusema, sio? Haya, muda nishauchukua sana, nitakiwa nimalize kamili hapa. Sasa nishakula dakika 10. Sheikh Ali, nakuomba kwa ruhusa yako nipe ruhusa mmalize kitabu kimoja. Kimoja tu.
Ndio ustadh, sema ustadh.
Mpaka tutajiane vitabu tujue kwamba haya ni mambo ya kielimu jamaa. Asije akasema mtu wanatuonea chudu sisi tunapendwa tukiimba anashid. Hakuonei chudu yoyote. Sisi kwetu kwa mujibu wa vitabu, baba wewe ni khanithi. Sheria vizuri? Kwa mujibu wa vitabu. Sijatoa ruhusa kwamba tena tuanze kuita makhanithi. Huko nje watu hawaelewi hivi vitu, ushaelewa? Angekaa mtu darasani hapa hana mashaka kwa sababu hili jambo la kielimu, sio? Lakini haya huko nje tena jamani, halahala mtina macho, tutakuja kupigana huko nje. Wafahamisheni watu kwamba vitabu vinasema mtu akifanya chochote katika mambo ya, kwa mfano kati ya rangi ya mdomo mwanamume utamhitaji wewe? Hivyo tu. Ushaelewa? Namalizia kitabu cha mwisho. Ukisoma kitabu Majmu'ul Fatawa, sawa eh? Majmu'ul Fatawa juzuu ya 22 au twende kwenye juzuu ya 11. Hivyo vyote ni vitabu, lakini nataka nachagua yale maneno ambayo yatafiti hapa pahala.
Majmu'ul Fatawa juzuu ya 11 ukurasa nambari 565 mpaka 566. Tutataja hivi maksudi wakati wengine wanaimba anashid ni mashekhe, vitabu hivi wanavyo. Kwa pengine huenda wakisoma wakashika tama wakasema da, kumbe ya mambo makubwa huko kwenye vitabu. Ushaelewa? Sio mchezo. Asema shekhe, walamma kana alghinau, sikiza vizuri, kwa vile kuimba, wadharbu bidufi, na kupiga dufu, walkafi, na kupiga makofi. Mambo mangapi haya? Matatu: kuimba, kupiga dufu na kupiga piga makofi. Kufanya hivyo min amali nisai, ni katika matendo ya wanawake. Sisi wanaume hatupigi makofi, kwa taarifa yetu. Shaelewa vizuri eh? Mwanamume afanye nini? Hapigi makofi. Makofi hupiga mwanamke. Mpaka kwenye swala Mtume kasema at-tasbihu lirijali watasfiqu linnisa. Mwanamke akitaka kumkosoa imamu ufanyeje? Piga kofi hivi. Haruhusiwi kusema subhana au usiseme kwenye swala hapa. Shaelewa? Sasa kupiga dufu, kuimba na kupiga makofi min amali nisai, ni katika matendo ya wanawake. Sasa anasema kana salafu, ndio maana walikuwa wema waliotangulia, yusammuna, wanawaita, man yafalu dhalika minar rijali, wale wanaofanya hivyo katika wanaume, wanaoimba au wanaopiga dufu au wanaopiga makofi, wanawaita mukhannathan, wewe ni khanithi. Sikiza vizuri, wayusammuna rijala almughannina, na wanawaita wanaume wenye kuimba makhanitha, ala wazni mafaila, sighatu muntaha aljumua, wanawaita kuwa ni makhanithi. Wa hadha mashhurun fi kalamihim. Anamaliza kusema hili jambo ni mashuhuri katika maneno ya as-salafu salih. Kwa hivyo kwa ufupi wa maudhui yetu tulioizungumza, tumezungumza jambo hili la anashid. Ndugu zangu, tumesema asili yake ni jambo lipo katika Uislamu, mtu kutoa mashairi mazuri, makusudio ni maneno, sio makusudio kutumbuiza. Unaelewa? Hicho kitu kipo. Lakini tukataja kauli ya Ibn Uthaymeen akasema hivi sasa zinafanyaje? Zimebadilika, ishakuwa sio vile zilivyokuwa mwanzo, sasa watu huchombweza. Tukataja kauli za wanavyuoni kwa vile zishakuwa hivi, hizo sasa hivi na nyimbo hazina nini? Hazina tofauti. Kisha tukataja kauli za wanavyuoni kama ni nyimbo, nyimbo hawaimbi wanawake, hawaimbi wanaume. Nyimbo huimba nani? Huimba wanawake. Na mwanamume akijifananisha na wanawake kwenye kuimba, haya maneno ya wazi kabisa, huitwaje? Huitwa khanith. Khanith katika lugha ya Kiarabu ni mwanamume anayejifananisha na mwanamke. Mtaniwia radhi kwa kweli kwa muda ambao nimeuchukua, sikukusudia hivi, lakini pia na mimi nasikitika kwa nini muda haujanitosha, kwa sababu ninakatakata mapande ninayarukaruka, ushaelewa? Lakini nadhani kwa ufupi tumeelewa hii maudhui uzito wake, ushaelewa? Haya mambo si ya mchezo, ni mambo yamo kwenye vitabu vya wanavyuoni. Hakuna chochote tulichokizungumza isipokuwa tulikuwa tutafsiri maelezo ya wanavyuoni, na tumejitahidi kutaja kila kitu kitabu ujue unakipata wapi, ushaelewa? Ukirudi kwenye mambo ya kielimu, wallahi wakiyasikia haya wenyewe basi itakuwa ni sababu pengine ya hidayah, ushaelewa vizuri? Na wakikataa haki wakati imewafikia, Mtume anasema alkibru batrul haqi wa ghamtun nas, kiburi ni kukataa haki na kudharau watu. Usikatae haki ikikufikia, ushaelewa vizuri eh? Nadhani tosheke na haya, inshallah nimpishe Sheikh wangu Ali aje achangie chochote. Namuona Sheikh Abu Ahmad hapa, tafurahi na yeye akitia chochote. Mi hupenda nikiwa nafanya darsa kuwepo na Sheikh Abu Ahmad pembeni, kwa sababu najisikia faraja kusema kweli kuwa pembeni yangu pana maduati wa kongwe, na huku pengine pana maduati kama sisi ambao ndo tunaibukia katika da'wa. Wallahi ni jambo ambalo linapendezesha sana. Sasa hivi ni vijiti ambavyo mashekhe zetu wametukabidhi sisi. Sasa mimi hupenda hivi wa kuwekwa hapa ili tukikosea pale nje watuambie, ushaelewa vizuri eh? Na watupe hikma zao, kitoa mawaidha, fanya hivi, tunapata faida kubwa sisi, na insha Allah Allah atawahifadhi wao na watawaponya na maradhi yao walionayo. Insha Allah atatujalia sisi tutakuwa ni watetezi wa kweli wa sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kutaraji chochote katika dunia isipokuwa radhi za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.